Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao.
Ufuatao.
Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Naam, huku unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Na majira ni saa 6 hivi sasa Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, ambapo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tuko tarehe 31 mwezi ni wa kwanza 2026. Ina maana ndio tunakwenda kumaliza mwaka hivi, na imekuwa ni jambo la heri sana. Kwanza nitoe pole kwa kutokusikiza matangazo yetu ya asubuhi. Ya, ni kweli matangazo ya asubuhi yalikosekana. Unajua siku hizi mtandao huko unasumbua sana, kwa hiyo ni ngumu, inabidi kupambana sana, na nafikiri tunajaribu kufanya kitu kipya, kuwa na ukurasa mpya wa mitambo, kila kitu ambacho tunaweka ni kulingana na harakati zetu. Nafikiri tukishafika hatua kubwa ya kupata drone mambo yatakuwa ni mazuri sana. Ndio maana pia ningeomba kuweza kushirikiana ili tuweze kununua hicho kifaa. Ni cha muhimu sana, yani ni kifaa cha muhimu kwa ajili ya kupeperusha matangazo. Na nilisema leo saa hizi tutajadiliana kuhusiana na ile habari ya jana ambayo kuna yule mkimbizi kutoka Rwanda aliongea mengi sana, na katika yote ambayo aliyaongea kuna mamoja ni ya ukweli ndani yake na mengine pia mengi ni ya uongo. Sasa nilijaribu kufafanua baadhi ya vitu, baadhi ya pointi ambazo alizungumzia, na hizi pointi ni pointi za muhimu sana kuweza kuwa na jinsi tulizisikiliza na tukazielewa. EOC nilifanya vile juu ya kuleta uhalisia wa kitu. Unaona, hawa ndugu zetu ni watu ambao wametengeneza uongo, wameishi wakajitengenezea mazingira kwamba tutakuwa tunajikomporte hivi, na ule uongo wanauzalisha kwa generation zao zote. Ina maana wanaambizana mtoto hadi mtoto hadi mtoto hadi mtoto mpaka vizazi vyao vyote, wanashindwa kukubaliana na hali halisi. Sasa sisi ambao tunajua ule ukweli ndio tunakuwa tuko tunaleta ule ukweli hapa. Mapigano ambayo yalifanyika maeneo ya Kabunambo, Sange, wazalendo kuingia Sange, Kabunambo kuwapiga M23. Mpaka sasa hivi kisi niko naongea hapa, maeneo ya Kabunambo yalikuwa kwa mikono ya wazalendo, na ukisema Kabunambo, Kabunambo ni juu ya Sange. Ukiwa uko Kabunambo uko unaangalia Sange, na pale pembeni ya kilalo ya Sange pale kulikuwa kuna kaa zamani ya FARDC ambayo ilikuja kuwa kipe na M23, baadaye ile kaa iko mu mikono ya wazalendo. Ina maana tunasema Sange iko mu mikono ya wazalendo. Na kuhusiana na ambacho niliongea juu ya point zero, si nilisema hapa Wanyarwanda saizi wangali wanajidai kwamba tulipiga FARDC, tulipiga wazalendo, walikimbia, tuko point zero, tuna avance, tunasonga mbele. Nikasema hapana, wakati mtaanza kupungutwa, wakati vikosi vitakuja kuwapiga, mtaanza kulalamika, mtasema kwamba wao wako wanapiga raia, na c'est vrai, na ndio hicho ambacho walianza kukifanya. Wanaanza kulalamika M23, wanaandika kwamba jeshi la FARDC na wazalendo wako wanapiga nani? Raia wapi? Minembwe, point zero. Na walisema kwamba wao wapiganaji wanashika maeneo. Unaona? Watu ukiwa unawasikiliza mpaka unacheka, tunasema hivi watu wana Wana akili za kuenea ama vipi? Okay. Tuanze na hili la mwisho. Point Zero, Minembwe na ele Bikiaka wapi kule kote mu territoire ya Fizi. Wakati Wanyarwanda walijaribu kupenetrate lakini hawakufanikiwa. Wakaanza kutoa matangazo kwa mitandao ya kijamii, wakaanza kukejeli jeshi la taifa, wakajifanya wamefika, wamepiga, wamefanya hivi, hatua ndefu, tumeenda, tumeenda. Nikawaambia achaneni na hizo habari. Nyinyi mnasema kwamba nyinyi ni raia, kwa nini mnajitangaza kwamba mmepiga jeshi la taifa? Kwa nini mnasema mmepiga wazalendo? Wakati tutakuja kuwapiga pale, kuwatoa pale, hamtasababu kitu. Na mnajua serikali haichezwagi, huwezi kutaniana na serikali. Serikali ina vyanzo kubwa, ina vyanzo muhimu sana vya kimikakati. Ikisema kwamba leo serikali ikupige, inakupiga vizuri sana tena bila hata kupepesa macho. Angalia leo gisi Eliezer Tambwe nafanya juu ya Baeke, Bateke na Bamobondo kule maeneo za Mai Ndombe nafasi nyingine. Nilikuwa na kamata kamata hivi sababu mandege. Lakini yote watu ukijaribu kuwaambia, kuonyesha kweli, wanaona kwamba wewe ni unawachukia, wakati hatuwachukii, tunawaambia ukweli ambao mnatakiwa kufuata kanuni na taratibu za nchi. Aya, leo hii FARDC imetuma vikosi zaidi na zaidi, wanawapiga, wanaanza kulalamika kwamba wako wanaua raia kumwae na plateau. Wakati walijitangaza na mabunduki wakasema wako wanapiga jeshi la taifa FARDC. Unaona? Kwa hiyo mnatakiwa kuweza kutulia. Tulieni, sikilizeni taifa linataka nini. Sikilizeni serikali inawaambia nini. Ndio hivyo ndugu zangu, walipigwa sana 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 sana. Mpaka ndugu yangu Ejide Kizenga Tembele ananiambia ewan, nitumie hizo foto za nitumie hizo mafoto nione gisi jua watu wananitia pressure sana, yani nasikia roho yangu ina nikaisha kuwa na pressure, nikamwambia ndugu yangu atuliza pressure. Kweli hizi mafoto za hawa jamaa siwezi kuzituma kiukweli. Sababu mimi naelewa utu ni nini, na pia kazi zetu haziruhusu pia tufanye hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu Ejide, niliona nisemee hapa, sikuandikia ni box yeah. Nikwambie kwamba ndugu yangu hizi picha za hao watu gisi walikungutwa siwezi kutumia nazo kwa sababu ziko confidential sana ila tujua kwamba etu ibapata tabashi vile ile mwitu aise hivi wakinona tena sema ah, huyu bado yupo, nipo niko wapi, niko wapi, nipo kazi B1 TV bado tunaendelea yeah. Sasa kwa hiyo ndugu yangu mtulie tu, mkuwe na amani, mkuwe na isengo mingi kazi ilifanyika vizuri. Haya, swala la Kabunambo. Kabunambo ni Sange, Sange ni Kabunambo. Ukiwa kwa Kabunambo uko Sange, na wazalendo wako Kabunambo. Washachukua zile kambi za M23 ambazo zilikuwa kambi za FARDC zikawa zinakaliwa na wazalendo, baadaye pia wazalendo wakaziachia tena FARDC. Sasa mambo ilikuja M23 wakaingia pale, sorry, na hivyo wakadhibiti haya maeneo baada ya mapigano ya juzi jana waliporipua yale mabomu wakaua raia wasiokuwa na hatia. Alafu ona sasa ni kwa ujinga wao wakaita wananchi wakawaambia kwamba zile bomu zilitegwa na wanani na wazalendo. Si nilisema tena hiyo? Yaani wao ni kuakizia kize tu. Wa fulani ndio walifanya hivi, wa fulani ndio walifanya hivi juu ya kujaribu kujisafisha, wakati sio. Kujaribu kwao kujisafisha kunafanya mambo yaharibike zaidi, na akili zao zote tushazijua kwamba hawa watu wanapanga hiki na hiki na hiki na hiki. Na ndio maana kile ambacho walikuwa wanakifanya kabla ya tarehe 17 za huu mwezi, kuanza kuambia wakimbizi wa Kinyarwanda kwamba twende sisi wote, unajua wakija hapo wazalendo watafanya hivi. Yote tuliongea kwamba hao jamaa wanapanga moja mbili tatu. Kwa hiyo atakayeenda nao haende, lakini huku kwenye wataenda kusema wamefanyiwa hivi na hivi na hivi na hivi, kitu ambacho si cha kweli. Na ndio hicho ambacho pia Sange walikifanya baada ya wao wenyewe kutega mabomu kusababisha maisha ya watu kufariki, kisha wanakuja wanaitisha mkutano, wanaambia kwamba wenyewe walifanyiwa hivyo ni vijana wa Sange ambao wako na mauvaise foi, ambao pia wako utilize na nani na mzalendo pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa sasa hivi Sange inaenda kuwa libere totalement na ndio kitapasua mpaka pia Luvungi na Kamanyola, na hiyo pia ndio itasaidia kwa uwanja wa ndege na nini frontiere ya Kongo na Burundi iweze kufunguliwa. Mshaelewa? Pale ambapo haya mambo yatamalizika pafu moja kwa moja ndio ita permettre aussi ile kitu iweze kufunguliwa. Wameahirisha kufungua nani boda mpaka tarehe 15. Tarehe 15. Endapo pia hali itaendelea kuwa mbaya kwamba hatuyachukua plaine yote ya Ruzizi, ina maana boda itaendelea kufungwa mpaka plaine yote ya Ruzizi tuwe tusha irekipere. Sasa ni jukumu letu la sisi kufanya chini juu plaine yote ya Ruzizi tuweze kuirekipere. Haya, tuingie sasa kwa huyu ndugu yetu Munyarwanda. Kwanza anasema kijiji iko mkambi ya wakimbizi ya Kibuye huko nchini Rwanda, na kijatajua kwamba hakuna mkongomani mwenye iko mkambi yoyote Rwanda. Mkongomani wa hii kama hii yangu, sio hii, ukiona hii ujue kwamba huu ni Kongole. Mkambi ya Rwanda wa hivi Swazi, kama wako Kigali ni kwa ajili ya shughuli binafsi sawa, lakini kambini, wenye wako kambini wote ni wale wa hivi ndio wako kambini, na sio kambi, ni kwao. Sasa yeye anasema yuko Kibuye. Haya, tuende kazi. Alisema kenye kilofanya wao wasirike kwenda kuchukua silaha ni baada ya kutelekezwa. Mwanzo alisema mwaka wa 1996 walifukuzwa mu Conference Nationale, wakaambiwa kwamba wao ni wageni, hawezi kuwa wa commissaire du peuple. Na hii kazi ilifanywa na nani? Na Anzuluni na pamoja na Mwenema Malongo, ndio walibadilisha katiba na kuwaita wao kwamba ni Wanya Rwanda. Hiyo ni moja. Hichi ni swala la uongo. Kama waliweza kuwatoa mu parlema ni juu ya nini? Selon ma recherche zangu, Bizimana, si ndio Bisengimana plutôt. Bwana, jina nimelipata. Watu waliniandikia sana Bisengimana, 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 nikasema nakumbuka kile Bisengimana. Direkabe wa Mobutu. Kipindi hicho ndiye alianza kushawishi Mobutu hawa jamaa waweze kupata wawakilishi ndani ya Assemblée Nationale kipindi hicho. Wakaanza kutengeneza picha. Kwa sababu gani? Yeye pale alikuwa ni direkabe, directeur de cabinet. Na kwa nini alikuwa ni direkabe wa Mobutu? Kila kitu kilikuwa planifié na ba Américain ile wakati pamoja na Wafrançais juu ya protection ya wao watu. Nini kilitokea? Vita zote ambazo zilifanyika, watu wakajiplaindre kuwa ni ba minoritaire biko en terme ya kuwa exterminé. Na kama unavyojua sheria za kimataifa zina protejaka wa minoritaire, inakuwaga inawasaidia wale walio wachache juu ya kutoweka kwao. Walikuja na idea kwamba watu wanataka watumalize. Sasa wanani kipindi hicho wakati wako naishi Muzairi, hakuna ambaye alikuwa anawagusa. Walikimbia Rwanda kwamba kule Rwanda wanawataka kuwamaliza, ndio wakakuwa declared kwamba ni taifa ndogo, watafutiwe nini hifadhi, ndio wakaletwa Zaire, wakawa wanaishi ndani ya Zaire. Baada ya kuishi ndani ya Zaire, kwa sababu ni watu ambao walitengeneza zile picture, wakawekwa hadi serikalini. Mobutu akawa na uhusiano mzuri sana na Wamarekani. Mobutu alikuwa na familia ya rais wa Marekani, jina linakuja linapotea hapa. Alikuwa ni John Kennedy. Yeah, John Kennedy. John Kennedy kama sikosei. Alikuwa rafiki mkubwa wa Mobutu, na wale ndo walikuwa wanamshawishi Mobutu kuwakubali hawa watu. Lakini lilivyokuja swali la kwamba wanataka kupewa uraia, ndo Mobutu akakorogana na wao. Sasa akisema kwamba mwaka 1996 Anzuluni ndo alibadilisha katiba, na kuita wao na ni Wanyarwanda na kuja na jina la Wanyamulenge, sio kweli. Hapo nakosea sana, ni uongo. Anaweza kukataa jina hili ni Mobutu mwaka 1975 na sita, wakati Gisaro walitengeneza hili jina na kina Bisengimana wakalikataa. Mobutu hili jina akalikataa, ndo akachukia. Anasema hapa kwamba walienda Uganda na Rwanda. Uganda wakaenda kukutanana na Wanyarwanda, wakawaambia sisi tunakuja huku tuwasaidie mpige Bizimana nani Habyarimana, kisha mkichukua pouvoir kwa Habyarimana na sie mtusaidie twende tumtoe nani Mobutu. Juu ya nini? Bali tugeuka. Kwa hiyo twende tumtoe Mobutu, tufanyeje? Tuchukue nini? Tuchukue madaraka. Wakaja na Wanyarwanda. Hapa niko nazungumza selo yeye gisi alisema. Wakaja na Wanyarwanda na Waganda. Kwanza moja, ukienda kucollaborate na adui kumleta ndani ya nchi, ile ni trahison. Donc jamii ya wakimbizi wa Kinyarwanda walienda kuleta adui kuja kuua watu ndani ya nchi hii, ile kwanza ni trahison deja. Pale watu wote ni kutoa wote, yaani jamii yenu yote ni ya kutoa. Kwa nini mwende mlete adui kuja ndani? Haya, sasa mlikuja kumtoa Mobutu, mlipigana na kina nani? Wanani walikufa? Haiko raia. Donc mliua wananchi. Unaona kwenye wanatengeneza historia, lakini historia hii iko naenda inawakamata. Niko na hapa hivi. Maneno yake yote yenye alizungumza niliandika, ndio nilikuwa nachambua moja moja ili tuende sawa. Aya, anasema walivyokuja na jina la AFDL, kisha baadaye anakuja anasema kwamba wenyewe walifanya mauaji haiko wao na wakulaumiwa sio wao, bali tumlaumu nani? Kabila. Juu Kabila ndo mwenye alikuja na Wanyarwanda. Unasikia? Wakati alisema baada ya siku kunyanyaswa huku tunasoma tupate maposte, wakatunyima kwamba tuko na ni Wanyarwanda, tukaenda kuambia Wanyarwanda tupigane Rwanda, wakamate Rwanda, kisha na wao waje huku tupigane tukamate nchi. Kisha anasema haya mauaji haiko wao, wakulaumiwa ni nani? Ni Kabila. Eske hapo kunaeleweka bana? Hakueleweki? Yeah, hawezi kuelewa. Wanatengeneza historia ambayo iko inawatafuna. Wanafikiri wao ndio wako na akili sana kushinda watu wengine, wakati sisi tuna akili pia kuwashinda wao. Mwaka wa 1964 akarudia tena, ndio mwaka ambao wao walianza kunyanyasika kwamba ni Wanyarwanda sio Wakongomani. Akasema Wanyarwanda walikuja kutoka Rwanda mwaka wa 1959 nafikiri 1958 59 ndio ile vita ya Kayibanda. Nafikiri ndio hivyo Rwanda. Wakatoka Rwanda wakaja wanani? Wanyarwanda, sio wao. Sio wao. Haya. Kile nipenda nini? Alisema walikuja kwa milima avant partage ya Afrique 1885 ndio walikuja. Tuseme avant partage ya Afrique, eske Mkongo mko watu? Si mko watu. Wazungu walikuja Mkongo walikuta watu wako ndani kabla avant ya partage ya Afrika ya 1885. Donc tuseme walikuja mu 19 18, tutie 1880, ça va. Twende hivyo. 1880 ndo waliingia. Sasa waliingia, akasema walikutaka kuko Wambuti wachache kule kumilima, na nikakumbuka wakati Roger Seko aliweza kutupatia historia moja, anasema kuko mzee mmoja wa kule Mulenge. Mulenge ni fasi ya Wambuti. Mulenge ni kwa kuna Wambuti. Na kuna ndizi moja pale, kama hauko wa famille royal, ile ndizi ukishaikula hautasimama. Akasema walikutaga Wambuti pale, wakapigana na wale Wambuti.
Wakawafukuza wale Wambuti pamoja, wakapigana na masimba zenye zilikuwa zinakula mangombe zao. Unaona gisi iko na, anaenda yeye pekee, anaenda na anajifunga funga. Kwa hiyo mlikuja mkakuta kuna Wambuti. Haya, Wambuti ni wanani? Ni Wakongomani. Sasa nyinyi mlitokea wapi? Source yenu ni wapi? Sisi tunapenda tujue chimbuko yenu ni wapi, mlitokea wapi? Haya, mnasema si Wabembe tutoka nani Tanzania. Aha. Sisi tutoka Israel. Sisi Wabembe, beju Wabembe tuliwana ba Israeli. Na Kibembe ni Kiisraeli, ni lugha ya malaika. Tunakubali tulitokea wapi? Israeli ndio chimbuko letu. Na tulifika hapa wakati mnara wa Babeli unaanguka. Ndio sisi tukatumwa Kongo. Sasa nyinyi mlitokea wapi? Ah, mseme. Oh, tuko hapa hapa. Sawa, okay, hapa hapa mlitokea wapi? Haijulikani. Uongo mwingine ambao walisema mwaka huo huo wa 1959 Wanyarwanda wakapigana na Wamulele, wakafukuzwa, wakakimbilia wapi? Burundi. Donc hapa na fera ilizo kwamba Watusi wenye wako Burundi wale ndo Wanyarwanda, lakini wao hawako Wanyarwanda. Akasema Wafuliru walikuwa wanatoka huku chini kupanda kule kumilima, na ukienda kule ilikuwa kuwa na koti na shapo na fimbo ndio unaenda kule. Wafuliru walikuwa huku chini. Donc sasa mlikuja mlikuta kuna watu kule chini ya milima, ndio ile yenye tunasema ile ya nani ya Wabwari. Wabwari sasa waliingia Fizi, wao walikuja na mtambazo wa Tanganyika, wakajiinstalle huku chini Tanganyika. Sisi tuko zetu wapi? Milimani. Na sisi tunakujaga huku siku moja moja kutembea. Kwa hiyo tunajua kwamba hii tandi yote huku ni kwetu, tunaendaga mpaka kule chini. Sasa sawa, bwana walikuja huku chini hawakutuona, wakashangaa siku moja wanaona watu hao huwa wanafika. Bwana, nyinyi mnafika hapa vipi? Huku ni kwetu. Tukamwambia hapana, hapana. Tunakujaga huku hapa, tunataka fasi fulani, hapa fasi fulani. Nyinyi kumkuja nini? Ah, si hapa tuko na miaka 7 tupo tukuya. Ah. Bo, kaeni tu, lakini huku wote ni kwetu. Na ndio maana sisi na Wabwari hatunaga shida kabisa. Wachache ndio watakwambia, oh, tulikuja huku mbele. Ah ah. Lakini ukimpa historia anajua sawa, tulikuja huku chini, lakini huku juu kulikuwa watu. Ndio gisi na wao pia ni walifanya. Walikuja juu, lakini chini kuna Wafuliru. Na sasa walikuja chini mpaka Fizi nako katikati kulikuwa kuna Wabembe na mamilima yote maminembo zote ziko na utawala wao. Wanasema kwamba wao ndio washefu ya magrupe mashefu ya balocalité. Eske ni kweli? Uongo ambao wako wanatengeneza hautawafikisha sehemu, hamtenda nafasi na uongo. Anasema kwamba wao Wanyarwanda ndio walikuja na ng'ombe. Sasa wao walikuwa wanafanya nini? Na kitu kimtajua, zile ng'ombe haziko ng'ombe za Wanyarwanda, zilikuwa ni ng'ombe za Wabelgiji. Wabelgiji ndio walikuwa na mang'ombe zao, wao walikuwa wanafuga na walikuwa wanapeana. Ukishafugia mzungu ng'ombe, anakupea ng'ombe uende uanze maisha nayo, inakuzalia, unafanya nini na wewe unajiendeleza. Tulisikia hivyo kutoka kwa ndugu yetu Joseph jana John alizungumza hivi. Asilimia 99 ya hii habari ya ndugu yetu ni ya uongo. Anainvente vitu vingi vya uongo, hakuna hata cha ukweli ndani yake. Ukweli ni asilimia hii moja tu. Aya, anasema kuhusiana na watu ambao wako wanawaita Wanyamulenge ni watu wa chini, Wabembe wa huku chini, wa kumapori, wa shamba, ndo manake. Lakini kwa watu kama maafisa wakubwa kubwa hawezi kuwaita ni Wanyamulenge. Kitu kenye mtajua ni hivi, politike ni kitu ingine na realite pia ni kitu ingine. Kwa saa hizi sawa, avec hali yenye tuko nayo, yenye mtajua kwanza ni ndio naenda kufanya conclusion kwenye tu tunaenda huko mbele, ndio mtelewa kwamba mnajua hamjui, mshakubali kwamba nyinyi ndio mlikuja na Mnyarwanda kuja kupiganisha Kongo. Kongo watu washakuwa zaidi ya milioni 15, maelfu ya watu.
Ambao wamekufa. Na mnasema nyinyi ndio mlienda kuita Wanyarwanda mje mpigane ndani ya nchi hii, mje mtupige sisi Wakongomani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawanyang'anya uraia. Nafikiri inaeleweka hapo. Sasa watu ambao wote wamekufa kwa ajili ya tamaa zenu. Hivyo mnajua ni makabila mangapi mwi Kongo hawajai kuwa hata na waziri mmoja? Hamna hata haya. Yes. Shame on you. Shame on you. You don't deserve to live in our country. You don't deserve. Mnasema kwamba yes, tulikwenda kuita Wanyarwanda waje watusaidie. E daye siwezi kucontredire hapa kwa sababu mmesema hivyo. Sisi tu tunajua kwamba Rwanda ndio ilikuja ikawadanganya, ikamwambia bwana, sikilizeni, njooni mtusaidie, tupigane huku alafu turudi kwetu. Unaona? Sasa mlienda mkapigana, baadaye wakaambia sasa, sikiza, tushakomboa huku sasa na sisi tutawasaidia mchukue Zaire. Ndo habari kila Zaire anajua ile. Kumbe mbona mlienda kumwambia eone, sisi tunakuja tufanye nguvu tupige Rwanda kwetu, tukomboe kwetu juu tukue na base arriere. Kisha tuende tupige na Kongo tuchukue Kongo. Kumbe ndio hivyo. Haya, nyinyi ndio mnasema. Nyinyi ndio mnasema, ndio historia ambayo iko hivyo. Na yote mwenye alicollaborate na adui ni adui, hata kama ni mkongomani wa baba na mama. Ukienda kuleta adui nje kuja kufanya shida ndani ya nchi, maana wewe pia ni adui. Donc tuseme mko maadui wa nchi hii. Si ndio? Mko wa ennemi 100% ya nchi hii. Donc hatuwezi kuwaonea kwamba oh, mlikosea. No, no. Jamani, mnatia aibu. Mnatia aibu sana. Tuko na dakika 26 na nilikuwa na ujumbe wa ndugu yetu hapa yuko Australia. Ndio tulitaka tufanye naye hiki kipindi live kwa pamoja, lakini naona kama amechelewa na muda pia unaenda. Kama ujumbe wake utakuja basi tutausikiliza baadaye, lakini tungekuwa naye ili naye pia agusie katika haya mambo machache ambayo hawa watu wamedanganya nayo kwamba ni waongo na wala hata hawafai kuwa ndani ya nchi hii. Elewa. Kwa hiyo ndugu zangu, mko na kesi ya trahison. Si c'est vrai que mko wa Congolais, sawa, mais mko na kesi ya trahison. Na unajua kesi ya trahison ni nini? Ni kuondoka ndani ya nchi. Narudia tena, Shine waliondoa maisha ya watu 18 ya 18 wa familia hii moja. Familia moja watu 18 juu ya makosa ambayo ni kosa kisheria kufanya. Sasa mnakubali kwamba nyinyi ndio mmefanya haya makosa yote. Tukutanani majira ya saa 9. Nafikiri kwa hapo kwa tuishie hapa. Mengine saa 9 ni nzuri zaidi. Bye bye.
Ok? Et j'aime tout le monde. Ok? Maintenant, la situation en Israël, pas facile. Ok? L'entraînement fini comme ça. C'est un petit problème. Et maintenant, tous les instructeurs retour. Et tout le monde go la Goma, combattre la Goma. Tous les instructeurs ici, retour Israël, combattre Israël. C'est la même chose. Ok? Vérifiez, vérifiez. Tous les ennemis, tous les M23 terroristes morts, la Goma. Moi avec Captain Phil et tous les instructeurs vérifier ça là Israël. Toyokani? Toyokani? Bonne chance.
Dieu te bénisse aussi.
Angalie. Mzee haiko mzee Dragila huyu. Na hii wore kivide hii ndio ndakuwa nabafatisha kama mwenye anadirisha aone interview mwenzangu alifanya mwenye na filme alifanya na Dragila.
Asante sana, asante sana. Hii ni kepe ambayo inapatikana Kasamburwa, ambayo Biloze Bishambuke Fabebe Delfe Kalembe Ngoma Nzito imekamata kwenye kempe kabisa, kepe ya adui hii kabisa, hii kempe kabisa tumeishika. Huyu mwenyewe ni Delfe Kalembe Ngoma Nzito ambaye ni kiongozi wa Fabebe. Ndio kempe ya adui kabisa, ndio hii kempe ya adui, ndio hii. Fabebe ngwisu wali aimanga hapa kabisa Kasamburu, hapa kabisa kwenye tope. Kwa hiyo tope ya ngambo ile ya ngambo ya mrefu mrefu ndio kwenye adui anabakilia. Kwa ile tepe ya ngambo ya kule ndio kabisa. Tuka kabisa hapa ni crash crash. Adui ameyea kabisa. Adui hana samani tena hapa. Kabisa. Hapa kabisa ni shamra shamra hapa kabisa kwenye kepe ya adui. Asante.